Subscribe Zumba TV.
Wenzangu, lakini pia kwa niaba ya familia ya Doga yote, kikeni na kiumeni, Udoga, Utupa na Umpengu, nimesimama mbele yenu kutoa shukurani, shukurani ambazo kubwa kama wanafamilia kuona kazi iliyokuwa inafanywa na mzee wetu Sheikh Muharram bin Juma Doga tumeonyeshwa hapa hadharani. Kama wanafamilia tumefarajika sana, na kwa kuwa Sheikh Muharram amezaliwa na wazazi wake, na sisi kina Doga na kina Mpengu ndio wazazi wake, tunaomba Mwenyezi Mungu, wanafunzi nyie, Mwenyezi Mungu akuzidishieni manufaa zaidi na mtunufaishe zaidi. Katika jumla la kulitamka mimi ndani ya makaribisho, siku moja tunasoma na shekhe hapa, kuna jambo kubwa la mazingatio, maana amesemwa mengi, lakini tunaondoka na nini cha kuondoka nacho hapa? Mashehe hawa walioachwa na shekhe wetu, na tunatarajia hawa kuliendeleza darasa hili na madarasa mengine ya shekhe. Walikwenda mpaka wakamtaja Ibn Qayyim, wakakitaja kitabu chake Ruhu, wakasema kwamba roho ya muumini, matendo yote yanayofanywa haya, ile roho inakuwa hadhiri na anampigia kwa masomo tuliyofundishwa hapa. Kwa hiyo kuyazingatia haya jamani, ikiwa kweli tunanufaika na wanafunzi wa mashehe, kumbe leo alhamdulillah, roho ya muumini kwa tamko la kitabu maalumu na shekhe maalumu Ibn Qayyim, haya tunayofanya yote yanafika na anayaona mwenyewe Sheikh Muhammad bin Juma Doga rahimahullah. Hiki tumeshika na kinatuzidi kutupa ilmu, kutuondolea utata kupitia kwa mwanazuoni huyu leo. Hapo sinipate kutokea hapo, moja ya ilmu tafsir Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika Safwatu Tafasir, Sheikh Doga analisomesha, tulifika mahala sahibu Yasin Habibu Najjar anasema qala ya qaumi tabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahman bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin. Alipofika hapa katika kauli hii, inni idhan la fi dhalalin mubin, walimuua wale wanaambia ya qaumi tabi'u mursalin, walimuua. Baada ya kufa maiti huyu, aya inayofuata qila dukhulil janna, sio ameshakufa, ingia peponi. Kashakuwa peponi, kashakufa maiti huyu, anasemaje? Qala ya laita qaumi ya'lamun. Kwa hiyo maiti huyu, tafsiri ambayo tulitembea nayo na marhumu shekhe, tulifika akasema qala Ibn Abbas nasaha qaumahu fi hayatihi wa nasahahum ba'da mamatihi. Sallu ala nabi Muhammad. Mtiririko wa shekhe huo alisema hapo Ibn Abbas amewanasihi watu wake fi hayati, akiwa hai katika uhai wake, lakini huyu huyu wanasahahum.
Aliwanasihi tena baada mamatihi. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa mwanachuoni kuwapa nasaha watu wake akiwa hai na kuwapa nasaha baada ya nini? Ya kufa. Fataraji kwa hili Sheikh Muharrami ametufundisha akiwa hai na ataendelea kutufundisha baada ya kufa. Haya ndio make ya Sheikh Doga. Ndugu zangu Waislamu, vijana wangu watukufu, maana wakati ninakaribishwa Sheikh wakati alisema malizia JOGOO la Dufu, na kweli ndio mimi JOGOO la Dufu. Madihi zote sijui mitadakuri jirani ahibatanasi, wallahi kwa Sheikh Doga. Na hata vijana waliokuwa na mwaga udhuri hapa walinivuruga sana, walimwaga udhuri kumwambia Bwana Mtume kwamba amehofisha, amebashirisha nini. Wewe usiojua kitu utaona wepesi, lakini hadithi yote ile waliotoa, kasida yote wanaotoa vijana, kaitizame ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ndio kasida hii hapa, hii ndio kasida hii. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Doga kaacha watu, na ninakwambieni mwenye matatizo dufu sijui nini nini, wallahi nimesema kwa Sheikh Doga na yaje kama kuna mwanamume nawaliza, siogopi hilo. Mwanamume huyo alifate, tutamalizana. Ndugu zangu, baada ya hayo tunasema tunamshukuruni sana. Mtume anasema mwenye wema basi mlipeni wema wake, kama hamkuweza kumlipa muombeni dua, na sisi wana familia ya Doga tunakuombeni dua. Mmekuja salama, muondoke salama, na Mungu akujalieni baraka ya Sheikh iwafikie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe Zumba TV.